Karibu msikilizaji katika sehemu ya 9 msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo Siri ya Jasusi Gaidi. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya 8, tulikuwa tumeishia pale ambapo Matayo Malumbe alikuwa ameenda kule SNSA, alikutana na Ruby pamoja na Gosugosu, na huko alikuwa anawapa taarifa juu ya kila kitu kinachoendelea pale nchini, juu ya machafuko na mipango mingine mingi ya kikundi cha CIA cha Marekani kwa ajili ya mambo yalikuwa ameyapanga. Lakini alipowapa taarifa, aliwaambia pia kuhusu nyumba ile ambayo walikuwa wanapatikana watu ambao walitakiwa kwenda kuwatafuta ili kuweza kukata mizizi yote ya machafuko yanayofanyika ndani ya nchi. Matayo, tunashukuru sana kwa taarifa hii. Na shauri, kwa nini tusiende kuvamia nyumba hiyo usiku huu tukiwa pamoja na wewe kabla hujaendelea na misheni yako? Akauliza Gosugosu. Kwa leo haiwezekani Gosugosu. Jambo hili mtalifanya usiku wa kesho baada ya mimi kuondoka. Mimi namaliza misheni yangu kesho usiku na kuondoka, na ninyi mtaenda kuvamia nyumba hiyo na kumkamata Marwani Hossam ambaye atawapeleka mahali alipo Asad. Kwa nini haiwezekani Matayo? Tunao makomando wetu ambao watatusaidia sisi kuweza kuvamia nyumba hiyo. Ruby naye akasisitiza. Haiwezekani kwa sababu naishi ndani ya nyumba hiyo. Akasema Matayo, na mshtuko uliowapata Ruby na Gosugosu ulikuwa ni mkubwa sana. Unashirikiana nao? Akauliza Ruby akionyesha sura ya wasiwasi. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita ya 8. Tuende basi katika sehemu hapa ya 9, tulikuwa tunaelekea mwishoni mwa msimu wa kwanza. Utakuwa na sehemu 10 tu. Kwa msimu wa kwanza tutaishia hapo katika sehemu ya 10. Patrick CK ndo aliyetunga simulizi tamu kweli kweli. Director Owen ndo ambaye ninakusimulia mkasa huu wa kusisimua, upelelezi, kijasusi na mambo mengi kweli kweli. Nakukumbusha kwamba ndani ya SMX App unakuwa unapata simulizi kwa haraka zaidi. Yaani msimu wa pili unapatikana huko mpaka mwisho kabisa kama unasikiliza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Lakini pia subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kuendelea kufuatilia mkasa huu na simulizi hii tamu kweli kweli. Twende pamoja kujua nini kitajiri katika sehemu ya 9 ya simulizi Jasusi Gaidi. Unashirikiana nao? Akauliza Ruby akionyesha sura ya wasiwasi. Ni sehemu ya misheni yangu na ndio maana nilitangulia kuwaomba kwamba msishtuke kwa mtakachokisikia kuhusu mimi hapo baadaye. Akasema Matayo. Kitu gani ambacho umekuja ukifanya Matayo? Umewezaje kuingia hapa nchini? Akauliza Ruby. Ruby, natamani sana ueleze lakini sitaki kabisa kufanya hivyo. Ninaomba mniamini ndugu zangu. Naamini kwamba utafika wakati ambao nyote mtashikwa na butwa, lakini naomba ninyi wawili muendelee kuwa na imani na mimi. Yote mtakayosikia ni sehemu ya misheni yangu kubwa sana, akasema Matayo. Matayo, unatuogopesha sana kwa maneno unayoongea. Nini ambacho kinakwenda kutokea? Akauliza Gosugosu. Usihofu Gosugosu, utasikia tu. Naombeni ndugu zangu kwa sasa hivi tuweke pembeni hilo na tujielekeze katika kile ambacho kinachoendelea hapa nyumbani. Swala hili ni kubwa na naomba muwe una umakini mkubwa sana mnapokuwa mnashughulikia. Magaidi hao wa IS wana silaha nzito na wanapata msaada kutoka kwa vikosi vya Marekani. Kwa mfano, Asad anapotoka mahala anakoishi kwenda katika nyumba hiyo ambayo ni kambi ya magaidi husindikizwa na gari la doria la vikosi vya Marekani. Hali ni mbaya huko mtaani, na kwa hili walilolifanya la kumua Mufti litaongeza zaidi machafuko haya yanayoendelea. Usiku huu wameondoka tena na silaha nzito, naamini kwamba kuna mahali wanakwenda kufanya shambulio. Akasema Matayo. Matayo, tunashukuru sana kwa kuja. Kwa mara nyingine tena umedhihirisha kwamba namna gani jinsi ulivyo na umuhimu mkubwa sana kwa nchi. Hatukuwa tukifahamu chochote kile kuhusu yanayoendelea. Tulifika mahali tukakwama kabisa na hatujui hapo kuweza kutokea, lakini umetokea wewe na kutumulikia mwanga, sasa tumeweza kupata sehemu ya kwanza. Naamini mission ambayo ulionayo ni muhimu sana, kwani hujawahi kabisa hata mara moja kukataa kufanya mission kwa ajili ya nchi yako. Tumekuelewa Matayo, na tunakutakia kila la heri katika hiyo mission yako ambayo kama ulivyotuhakikishia kwamba itakuwa ni ya manufaa makubwa sana kwa nchi na dunia nzima. Sisi tutaendelea tu kusimama na wewe na kukuombea uweze kumaliza salama operation hiyo. Muda wote utakapokuwa umehitaji msaada wetu, sisi tupo tayari kuweza kusaidia. Akasema Ruby. Ruby, nakushukuru sana kwa kunielewa. Muda wote nitakapohitaji msaada wenu nitawasiliana na ninyi haraka sana. Akasema Matayo, na ukimya ukapita. Ruby na Gosugosu, nashukuru tena kwa kuonana na ninyi ndugu zangu na kuhakikisha kama mko salama. Nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana kuhusiana na usalama wenu, lakini kwa sasa hivi nina amani, na hata huko nitakapokuwa nitakuwa na amani kwamba ndugu zangu wako salama. Naomba sasa mniruhusu niondoke, lakini naomba mnipatie mavazi niweze kubadilisha. Akasema Matayo, na Gosugosu akaenda kumletea mavazi ya kubadilisha, kwani nguo zile alizokuwa amevaa zilikuwa zimechafuka damu. Matayo, sijui niseme nini, sijui ni. Akasema Ruby baada ya Gosugosu kuondoka. Don't say anything, pray for me. I promise I'll come back. Akasema Matayo kwamba useme kitu niombee tu na kuahidi kwamba nitarudi. Matayo, na wasiwasi sana kuhusu usalama wako. Usihofu Ruby, nitakuwa salama na nitarejea. Narudi tena kukuomba kwamba hakikisheni kwa namna yote ile mnawapata watu hao niliowapa taarifa zao ili nchi iweze kuwa na amani.
Tanzania haikupaswa kuwa namna hii jinsi ilivyo. Mambo kama haya tulikuwa tunaona katika nchi nyingine, lakini sasa yamefika kwetu. Hali ni mbaya sana huko mtaani. Na kuhakikishia Ruby kwa hiki ambacho alichokifanya kumwaga damu za Watanzania namna hii, huku wao wakiendelea kushangilia neema ya mafuta kutoka Uganda, hawatabaki salama. Nitahakikisha kikundi hiki kidogo cha watu ninakifutilia mbali. Ni misheni ndefu na hatari, lakini nitakufa nikijaribu. Bila kukiondoa kikundi hiki dunia nzima haitakuwa mara salama, akasema Matayo. Matayo, sijui kwa nini ninahisi baridi sana kila unapokuwa unatamka kuhusiana na misheni hiyo ya hatari ambayo umeshindwa kutueleza ni misheni gani. Kama ingelikuwa ni ridhaa yangu mimi, ningekuzuia usiende huko, lakini siwezi. Au Matayo, akasema Ruby na kuinamisha kichwa, machozi yalikuwa yanamtoka. Ruby, huu sio wakati wa kumwaga machozi. Damu za Watanzania wenzetu zinamwagika, hivyo hatupaswi kabisa kumwaga machozi. Tunatakiwa kuweza kupambana kuhakikisha kwamba tunarejesha maisha kwa kawaida, akasema Matayo na Gosugosu akaingia. Matayo akavua zile nguo alizokuwa amechafuka damu na kuvaa nguo zilizopana Gosugosu. Ruby akasimama na kumkumbatia Matayo. Matayo, please be safe my love, akasema Ruby kwamba uwe salama mpenzi wangu. I will, akajibu Matayo na kumwachia Ruby. Wakaongozana kutoka nje wakaelekea katika gari lile la makomando. Matayo akugeuka nyuma kumtazama Ruby, akaingia garini na gari likaondoka. Ruby akarejea ofisini kwake akajifungia akiwa analia. Matayo aliwataka kina Gosugosu wamwache karibu na mataa ilipo nyumba ile ya magaidi. Gosugosu, tafadhali hakikisha kwamba Ruby anakuwa salama. Hakikisheni pia amani inarejea hapa nchini, tayari nimekwisha hapa mwanga sehemu ya kuanzia, akasema Matayo. Matayo, nakushukuru sana kwa taarifa hizi ulizotupa na kuahidi kwamba hakuna atakayesalia. Tutawasaka wote hadi mtu wa mwisho, akasema Gosugosu. Asante Gosugosu, mbaki salama, akasema Matayo, kisha akaanza kukimbia kuelekea katika mtaa ambao alikuwa amefikia. Kulikuwa na ukimya mkubwa sana. Alifika katika nyumba yao akazunguka upande wa nyuma, akapanda ukuta na kurukia ndani bila kutoa kelele. Hakukuwa na mtu yeyote mahala pale. Akatembea kuelekea katika mlango wa nyuma, akafungua na kuingia jikoni, kisha akaelekea moja kwa moja chumbani kwake. Ilipata saa 10 kasoro za alfajiri, Matayo alijilaza kitandani. Asante Mungu kwa kunirejesha salama bila watu kujua, akasema kwa sauti ndogo. Nimefurahi kwa kukuta Ruby na Gosugosu wakiwa kwa salama. Hiki ndicho kitu ambacho nilichokuwa nakiomba sana, kwa kukuta watu wako salama. Nashukuru vile vile kwa Gosugosu kuungana na Ruby, na hii inanipa uhakika mkubwa sana kwamba Ruby atakuwa salama. Hata hivyo kuna kitu ambacho sikukitegemea kabisa. Najima kumpigia simu Ruby na kujitambulisha kwamba yeye ni mke wangu. Nilishtuka sana ise. Sikutegemea kabisa kitu kama hiki kutokea. Sikutaka Ruby afahamu chochote kile kuhusu maisha yangu mimi kule Saudi Arabia. Nimejaribu kumtuliza lakini ameumia. Kwa nini Najima alimpigia simu Ruby? Akajiuliza Matayo na kukumbuka kitu. Nakumbuka ile siku tuliporejea kutoka Fiji na Habiba kanieleza kuhusu machafuko yanayoendelea hapa Tanzania. Nitaka kumpigia simu Ruby kujua kama yuko salama, lakini simu yake haikupatikana. Nakumbuka Najma alikiona kitabu kile ambacho nilichokuwa nimeandika namba za simu na akaiona namba ya simu ya Ruby. Akaniuliza Ruby ni nani? Na sasa kuanzia pale alianza kuwa na mashaka, na nilipoondoka akaamua kumpigia simu Ruby akitaka kumfahamu kama ni mpenzi wangu. Hata hivyo tumefikia mwisho, kwani Habiba alinitaka nisirejee tena Saudi Arabia. Kama misheni ikimalizika na nikibahatika kuwa mzima nitarejea Tanzania na kumuoa Ruby. Akawaza Matayo na kuvuta pumzi ndefu. Kuna nyakati naingiwa na hofu kubwa sana kuhusiana na misheni hapa ambayo nakwenda kuifanya. Misheni hatari sana na itagharimu damu ya watu wengi sana, akawaza. Lakini sipaswi kuogopa. Bila kuifanikisha hii misheni, nchi zetu zitaendelea kuwa na uwanja wa vita, machafuko yataendelea huku mabepari wakiendelea kuchota mali zetu tu na kuinufaisha nchi zao. Lazima nijitoe muhanga kuhakikisha kwamba hili haliendelei tena, akawaza Matayo, na kijiusingizi kikawa kimeanza kumpitia, akalala. Saa 12 za asubuhi ilimkuta Ruby akiwa bado ofisini kwake. Hakupata usingizi, hivyo aliendelea kufanya kazi usiku. Wafanyakazi walipokuwa wameanza kuingia ofisini asubuhi, alimkuta akiwa yuko ofisini akiendelea na kazi. Saa 2 za asubuhi akawakusanya wote kwa ajili ya kuwapa taarifa muhimu. Habari za asubuhi ndugu zangu, naamini nyote mnaendelea vyema. Ruby aliwasalimu wafanyakazi wa SNSA. Usiku wa kuamkia jana, watu wasiojulikana walimuua mufti wa Tanzania, ikiwa ni katika mwendelezo wa mauaji ya viongozi wa dini. Ndio chanzo cha vurugu hizi ambazo zinazoendelea. Kutwa nzima ya jana tulikuwa katika kutafuta nani waliomuua kiongozi wa dini bila mafanikio, lakini usiku wa jana tulipata taarifa kutoka katika chanzo chenye uhakika kabisa kwamba mauaji haya yanayoendelea yanafanywa na kikundi cha gaidi cha IS. Akasema na kunyamaza, akawatizama wafanyakazi. Vurugu zote ambazo zinaendelea nchini hivi sasa IS ndio waliozichochea. Walifanya mauaji kule Tanga ambayo ndicho kilikuwa chanzo cha vurugu kwa hapa Tanzania. Walihamia Dar es Salaam na kuendelea na zoezi lile lile.
la kuwa viongozi wa dini kwa ajili ya kuweza kuchochea vurugu baina ya waumini wa dini za Kikristo na Kiislamu. Juzi Mufti wa Tanzania alikutana na rais, wakazungumza faragha na baadaye wakazungumza na Watanzania kuwaomba Waislamu wasiendelee na vurugu, lakini usiku wa siku hiyo akauawa kwa bomu yeye na familia yake. Kwa nini Mufti aliuawa? Akauliza Ruby. Hotuba aliyotoa Mufti kuwataka Watanzania wasiendelee kushambuliana na kuuana ilionekanika kuwa na mapokeo mazuri, kwani vurugu zilipungua kiasi kikubwa sana baada ya hotuba ile, na hii ikawa imewapa hofu wale wanaotaka vurugu kuendelea, na ndio maana wakamuua. Ruby akanyamaza. Haikuishia hapo katika mauaji ya Mufti. Usiku wa kuamkia leo, nyumba imevamiwa na watu wenye silaha kwa lengo la kuweza kufanya shambulio, lakini walikutana na upinzani mkali kutoka kwa askari polisi ambao walikuwa hapo wakilinda, kwani serikali imeweka ulinzi mkali katika nyumba zote za watawa, shule za dini, makanisa na misikiti. Wavamizi hao waliokuwa na silaha nzito walishindwa kutekeleza lengo lao baada ya kuzidiwa nguvu na kukimbia huku wakiwa wanazitelekeza silaha zao. Waliofanya shambulio hilo tunaamini kwamba ni kundi cha IS ambao lengo lao ni kuchochea vurugu. Wamemuua kiongozi wa Waislamu ili ionekane kwamba ni Wakristo wamefanya hivyo, na wakataka tena kuua watawa wa Kikristo ili ionekanike kwamba Waislamu wamefanya mauaji hayo ili kulipiza kisasi kwa kiongozi wao kuuawa, na lengo kubwa ni waumini wa dini hizi mbili waendelee kushambuliana. Akanyamaza Ruby na kushika kitanzambali akabonyeza picha kubwa ikatokea katika runinga. Anaitwa Asad Ismaili. Huyu hapa ni kiongozi wa IS katika eneo la Afrika Mashariki na Kati, na makazi yake ni Mombasa, Kenya, ila kwa sasa hivi yuko hapa nchini kwa ajili ya misheni ya kuchochea vurugu. Asad yuko hapa Dar es Salaam, lakini hatujui yuko sehemu gani. Na huyu ndiye ambaye anayeongoza kikosi cha magaidi wanaoua viongozi wa dini na kuchochea machafuko zaidi. Akabonyeza kitanzambali, ikatokea picha nyingine. Anaitwa Marwan Hossam. Huyu anaishi hapa Dar es Salaam, eneo la kwa Bodha, nyumba nambari 604. Huyu ndiye ambaye anafahamu mahali anakoishi Asad hapa Dar es Salaam. Kwa taarifa tulizonazo ni kwamba nyumba hii ndimo ambamo IS wamekuwa wakipanga mipango yao yote ya mauaji. Akasema Ruby, akatulia kidogo. IS wako peke yao, kuna watu ambao wanashirikiana nao katika kuchochea vurugu hizi. Watu hao lazima wapo hapa nchini. Kama mtakumbuka, tumekuwa na zoezi la kuwafuatilia watu kadhaa ambao tunahisi wana mahusiano na vurugu hizi zinazoendelea, lakini tumegundua kwamba wote wametoweka na hawajulikani walipo. Tunaamini upo mtandao ambao unashirikiana na magaidi hawa katika kuanzisha vurugu. Swali ambalo tunatakiwa kujiuliza ni je, IS wanafanya haya yote kwa faida ya nani? Je, kuna nchi au kuna kikundi cha watu ambacho kimewatuma wafanye haya? Hayo ndio maswali ambayo tunatakiwa kuweza kuyatafutia majibu. Usiku wa leo tunakwenda kuvamia nyumba hiyo hapo wanamoishi magaidi wa IS na kumchukua Marwan Hossam ambaye atatusaidia kujua mahala alipo Asad. Tukifanikiwa kumpata Asad, tutajua kuhusu mtandao wa watu wote ambao wanashirikiana nao katika kuchochea vurugu hizi, wale wa ndani na wa nje ya nchi, akasema Ruby. Mchana wa siku leo tutaelekeza drones zetu katika nyumba hiyo na wanamoishi hao magaidi kufuatilia kila kinachofanyika hapo ndani, huku makomando wetu wakipanga namna ya kuweza kuingia ndani na kuwachukua magaidi hao. Mmoja wa madereva wetu atapeleka gari hadi mbele ya nyumba hiyo ili tuwe na uhakika wa nyumba ambayo tunakuwa tunailenga. Mchana kutwa leo tutaanza kufuatilia kila kinachoendelea ndani ya nyumba hiyo, na usiku wa leo kikosi cha makomando wetu kitavamia hapo. Tutachukua kila atakaye kuwepo mahali hapo na kuja kuwafanyia mahojiano, lakini mlengwa mkuu katika misheni hiyo atakuwa ni Marwan Hossam ambaye atatuongoza kujua mahali alipo Asad Ismail. Akasema Ruby na kutaka maandalizi yaanze mara moja, kisha akaelekea ofisini kwake. Baada ya dakika 10 akaingia Gosugosu. Dereva amekwisha ondoka na moja kati ya gari kuukuu tu hivi ambalo limewekea mkanda maalum kwa juu ili kutuwezesha kumfuatilia. Baada ya kupata picha za nyumba hiyo wanamoishi magaidi, makomando wataanza maandalizi ya namna watakavyoweza kuingia humo ndani. Akasema Gosugosu. Good, akajibu Ruby. Ruby, kwa nini hujawaeleza ukweli kwamba ni Marekani ndo wako nyuma ya haya yote ambayo yanaendelea hapa nchini? Akauliza Gosugosu. Hapana, hawapaswi kufahamu jambo hilo. Litabaki kati yetu tu kwa sasa hivi. Nina hofu yawezekana jambo hili likivuja linaweza kuvuruga kila kitu na tukashindwa kuwapata watu ambao wanajihusisha na machafuko haya. Akasema Ruby. Ruby, macho yako ni mazito sana. Hujalala usiku kwa kuamkia leo. Unahitaji kwenda kupumzika kidogo. Akasema Gosugosu. Hapana Gosugosu, siwezi mimi kwenda kulala. Tuna kazi nyingi sana za kufanya kuhakikisha kwamba tunaupata mtandao wote wa watu ambao wanachochea vurugu hizi. IS wanaendelea kufanya mauaji, hivyo lazima tuhakikishe kwamba tunawapata wote na kufahamu watu ambao wanashirikiana nao. Akasema Ruby. Tutawapata, usihofu Ruby. Matayo ameshatupa mwanga na kuanzia hapa tunajua wapi tuelekee, akasema Gosugosu. Nilizani namfahamu vizuri Matayo Mulumbe, kumbe nilikuwa najidanganya bwana. Bado sijamfahamu vizuri ni mtu aina gani. Mambo yake yananishangaza sana aisee. Ni misheni gani ambayo nayo ambayo inamfanya ashirikiane na hawa magaidi?
Kitu gani ambacho kitatokea ambacho nasema kwamba tusikiamini tutakapokuwa tumekisikia? Akauliza Ruby. Lazima itakuwa ni misheni kubwa sana, lakini hebu tusubiri tutajua tu, akasema Gosugosu. Riyadh, Saudi Arabia. Bado watu waliendelea kufika katika makazi ya Habiba Jawadi kumpa pole kufuatia vifo vya mfululizo wa watoto wake wawili Najma na Abu Dahili. Saa 3 za asubuhi gari moja lilifika katika makazi yale ya Habiba na watu watano wakashuka. Walipokea na Saidi Omari ambaye alikuwa anawapokea wageni mbalimbali wanaokuwa wanafika pale nyumbani na kuwapeleka katika nyumba fulani hivi. Akakaribisha sebuleni nzuri, halafu akamfuata Habiba Jawadi akamjulisha kwamba wageni wamefika. Habiba akiwa ameongozana na Nawali wakaelekea katika nyumba walipokuwa wamepelekwa wale wageni. Yule mtu kutoka IS ameletwa, Habiba alimwambia Nawali. Waliingia katika nyumba ile wakasalimiana na watu wale wakampa pole nyingi sana Habiba kwa msiba mzito ambao alikuwa ameupata. Baada hapo yakaanza maongezi kuhusiana na yule mtu ambaye Habiba alikuwa anamhitaji kutoka IS kwa ajili ya kwenda kutumika katika zoezi la kusambaza kirusi nchini Tanzania. Aliitwa Satari Saifu Alidin. Habiba na wale jamaa walikuwa na mazungumzo marefu sana. Ilichukua saa 2 kisha wakafikia makubaliano na wale jamaa wakamwaga Habiba wakaondoka, ila Satari yeye akabaki. Baada ya wale jamaa kuondoka, Habiba akamtaka Nawali kumpiga picha Satari ili aweze kuzituma Marekani wamfahamu, kwani alitarajia kuondoka jioni ya siku ile na ndege kuelekea Marekani. Baada ya kuzipata picha zile, akamkabidhi Satari kwa Saidi Omari ili ampeleke katika mojawapo ya nyumba za wageni akapumzika wakati safari yake ya kwenda Marekani ikiwa inaandaliwa. Tayari tumeshamfahamu mtu ambaye atatumiwa na Marekani kusambaza virusi nchini Tanzania, akasema Habiba. Ndio mama, akasema Nawali. Kinachofuata ni wewe sasa kwenda kumsubiri huko nchini Tanzania, akasema Habiba. Hakuna tatizo mama, niko tayari kwenda huko Tanzania. Vizuri. Nitawasiliana na yule mtu ambaye Najma aliwasiliana naye, anaitwa Ruby, ili nimuombe akupokee, kwani ni mara yako ya kwanza kabisa kufika Tanzania, akasema Habiba. Nitajuaje kama Satari amewasili Dar es Salaam? Naamini safari yake ya Tanzania itakuwa ni ya kimya kimya sana, akauliza Nawali. Nitawasiliana na watu wa IS wanipe mawasiliano ya mtu wa IS aliyeko Dar es Salaam. Ninaamini yeye atakuwa na mawasiliano na Marekani na lazima tu atafahamu kuhusu Satari, na jibu nitakalolipata nitakujulisha. Utakapofika huko jitahidi upate mawasiliano, akasema Habiba. Nitajitahidi mama, lakini ni vipi kama huyo mtu wa IS aliyeko Tanzania akakosa taarifa za Satari? Akauliza Nawali. Satari lazima awe na mtu wa kuweza kumsaidia akiwa nchini Tanzania, na mtu pekee ambaye anaweza akatumiwa ni aliye katika mtandao wa IS. Usihofu, nitafanya kila niwezalo kupata taarifa za kuhusiana na Satari, akasema Habiba. Satari anaondoka leo kwenda Marekani na hatujui ni lini ambako ataondoka kutoka Marekani kwenda Tanzania. Hivyo wewe utaondoka kesho hadi Nairobi, Kenya. Uwanja wa ndege wa Nairobi, Kenya haujafungwa, unaendelea kupokea ndege, na kutoka pale utafika utatafuta usafiri wa kuweza kuingiza nchini Tanzania. Nitazungumza na Ruby nijue kama anaweza akakusaidia ukaweza kuingia Tanzania. Endapo kama hatakuwa na uwezo wa kuweza kukusaidia, nitatafuta namna ya kuweza kuingiza wewe nchini Tanzania, siwezi kushindwa, akasema Habiba. Halafu akaenda kuchukua kitabu ambacho Matayo alikuwa ameandika namba za simu, akapekua na kuupata ukurasa ambao ulikuwa na namba za simu za Ruby, akaziandika katika simu yake na kupiga simu. Inaita, akasema Habiba. Dar es Salaam, Tanzania. Ruby alihisi uchovu mwingi, akajiegemeza kichwa chake kitini. Mara simu yake ikaanza kuita, akanyosha mkono na kuichukua na kutazama mpigaji. Zilikuwa ni namba ngeni katika simu yake. Hizi namba za simu si za Saudi Arabia hizi. Huyu lazima atakuwa ni Najma huyu. Ngoja nimsikie anachotaka kunieleza. Akawaza Ruby na kupokea ile simu. Hello, akasema. Hello. Naongea na Ruby? Akauliza mwanamama wa upande wa pili. Sauti ile haikuwa ya Najma. Ruby akashtuka kidogo. Naongea na nani? Akauliza Ruby. Naitwa Habiba Jawadi na kupigia simu kutoka Saudi Arabia. Habiba Jawadi? Ruby akauliza. Ndio. Nazungumza na Ruby? Akauliza Habiba, na Ruby akawa kimya, alishtuka sana ise. Hello. Akaita Habiba. Hello, umesema kwamba wewe ni nani? Ruby akauliza. Naitwa Habiba Jawadi, napiga simu kutoka Saudi Arabia. Wewe ni Ruby? Akauliza Habiba. Ndio, naitwa Ruby. Umenifahamuje? Umetoa wapi namba zangu? Akauliza Ruby. Unamfahamu Matayo Murumbi? Akauliza Habiba na kuendelea kumshtua zaidi Ruby. Ruby, akaita Habiba. Nimekuuliza unamfahamu Matayo Murumbi? Akauliza Habiba. Umemfahamu Matayo Murumbi? Matayo ni kijana wangu, amemoa binti yangu Najma ambaye alikupigia simu hivi majuzi, akasema Habiba, na Ruby akahisi baridi kimpenya yani. Ruby, sikiliza mwanangu. Ninamfahamu Matayo Murumbi na anaishi hapa kwangu na binti yangu Najma. Ni mimi ndiye ambaye nimemtoa katika taabu na mateso ambayo alikuwa nayo na kuanza maisha mapya, hivyo namchukulia kama mwanangu. Nimepata namba zako kutoka katika kitabu chake maalum hapa, akasema Habiba. Unahitaji nini Habiba? Akauliza Ruby huku sauti yake ikionekana kutetema. Na shida, naomba msaada wako.
Msaada gani unahitaji? Kuna binti yangu anakuja Tanzania, ni mara yake ya kwanza hivyo, na kuomba sana ukubali kumpokea na kumsaidia. Akasema Habiba. Binti yako anakuja Tanzania? Najma? Ruby akauliza. Hapana, si Najma. Anaitwa Nawali. Akasema Habiba, na Ruby akavuta pumzi ndefu. Ruby akaita Habiba. Anakuja kufanya nini Tanzania? Akauliza Ruby. Kuna kazi anakuja kuifanya na kuomba umpokee tafadhali na umsaidie. Kwa kuwa uwanja wa ndege wa Dar es Salaam umefungwa, atalazimika kupita nchini Kenya. Atashukia jijini Nairobi na kutokea pale atatumia magari ya kawaida kuingia Tanzania kupitia mpaka wa Namanga akielekea Dar es Salaam. Akasema Habiba, hakuna haja ya kwenda kushukia jijini Nairobi. Uwanja wa ndege kimataifa wa Kilimanjaro umekwisha funguliwa kwa sasa hivi na unaendelea kutoa huduma. Ndege zote ambazo zilikuwa zinapaswa zitue katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere Dar es Salaam, sasa hivi zinakwenda kutoa uwanja wa Kilimanjaro. Mikoa ya kaskazini hakuna vurugu kubwa kama ukanda huu hapa wa pwani hivyo. Na shauri kama anakuja ashukia Kilimanjaro na mimi nitakwenda kumpokea hapo. Asante sana Ruby. Nitalifanyia kazi hiyo ili aweze kushukia uwanja wa ndege Kilimanjaro. Nategemea aondoke kesho asubuhi na ndege ya shirika la ndege la Ethiopia. Mimi niko Dar es Salaam, lakini nitafanya utaratibu wa kuhakikisha kwamba huyo mwanao anafika Dar es Salaam. Nashukuru sana Ruby. Ni namna gani ambavyo nitaweza kukutumia fedha ya kuweza kufanikisha jambo hilo? Sitaki uingie gharama kwa kutumia fedha zako. Kama kuna namna yoyote ile ambayo unaweza kutumia fedha, nielekeze tafadhali. Akasema Habiba, usijali mama. Huna haja kutuma fedha kwa kuwa umemsaidia Matayo, basi mimi nitamsaidia mwanao. Unaweza kuniambia anakuja kufanya nini Tanzania wakati huu wa machafuko? Akauliza Ruby. Kuna jambo muhimu sana ambalo linamleta hapo Tanzania, tafadhali naomba umsaidie. Akasema Habiba, nitamsaidia usijali. Sawa. Nitakutumia picha zake ili uweze kumfahamu. Akasema Habiba na kuagana na Ruby. Hadi mambo gani yanaendelea haya? Matayo anashirikiana na Habiba Jawadi? Ruby akajiuliza. Alishangaa sana kwa kweli. Nini kimetokea hadi Matayo akaamua kujiunga na Habiba Jawadi? Huyu mama ndiye anayefadhili makundi ya kigaidi duniani. Da! Ni vigumu kuamini, akawaza Ruby. Nahisi mwili unakosa nguvu kabisa kwa kulifahamu hili. Matayo anafahamu kabisa Habiba Jawadi ni nani, lakini ameamua kushirikiana naye. Na kama itoshi amemuoa hadi mwanae Najim. Nini kimemtokea Matayo Mulumbi hadi akaamua kushirikiana na magaidi? Ndio maana alinionya simfuatilie kwa kuogopa kwamba ningeweza kugundua anashirikiana na Habiba Jawadi, mfadhili mkubwa wa ugaidi duniani. Hadi kadri ninavyoendelea kumfahamu Matayo, yani nazidi kugundua mambo mengine mengi kabisa ambayo yananitisha kabisa na kunifanya nimuogope aisee. Matayo ninayemuona sasa hivi ni Matayo yule ambaye nilikuwa namfahamu miaka kadhaa iliyopita kweli, ambaye nilitokea kumpenda kupita ninavyojipenda mwenyewe. Nadhani ninachokipata mimi ndicho ambacho alichokipata Peniela na akaamua waachane kabisa. Ninaanza kuona maamuzi ya Peniela kuachana na Matayo yalikuwa sahihi. Ninampenda sana Matayo kwa moyo wangu wote, lakini sina uhakika. Sina hakika kama nina kifua cha kuweza kuvumilia haya ambayo yanayomzunguka huyo. Akawaza Ruby na kutazama juu. Kama tayari ameanzisha mashirikiano na Habiba Jawadi, ni wazi kabisa kwamba ameamua kushirikiana na kikundi cha IS. Na hapa nchini anadai kwamba amekuja kwa ajili ya misheni maalum. Lazima alichokuja kukifanya hapa kinahusiana na kikundi cha IS. Nini amekuja kukifanya hapa? Huyo Nawali naye anakuja kufanya nini? Naamini huyo Nawali naye kuna kitu ambacho anakuja kukifanya hapa Tanzania ambacho kinahusiana na IS. Akaendelea kuwaza, hapana, siwezi kabisa kumwacha Matayo akapotea namna hii. Lazima nimsaidie japo hatapenda, lakini lazima nifanye kitu kumsaidia, kwani akiendelea kushirikiana na mtandao wa magaidi maisha yake yatakuwa yako mashakani. Siwezi kubali Matayo awe gaidi kwa kuwa tayari amekwisha tueleza nyumba walimo magaidi wa IS. Nitaelekeza vikosi kuvamia nyumba hiyo na kuwachukua magaidi wote kama Matayo. Atashikiliwa kwa muda ili kuweza kumhoji kujua ni kitu gani ambacho kimemsababishia akabadilika kutoka jasusi hadi kwa gaidi. Siwezi kabisa kuvumilia, lazima haraka sana makomando wetu wakaivamia nyumba hiyo. Akawaza na kuchukua simu akampigia Gosugosu, akamtaka aende ofisini kwake mara moja. Kuna nini Ruby? Akauliza Gosugosu. Gosugosu, nazidi kuchanganyikiwa na huyo Matayo. Kuna nini tena kuhusu Matayo? Akauliza Gosugosu, na Ruby akavuta pumzi ndefu. Nimepokea simu muda sio mrefu hapa kutoka Saudi Arabia. Kutoka Najma? Akauliza Gosugosu. Unamkumbuka Baba Jawadi? Akauliza Ruby. Baba Jawadi yule mfadhili wa ugaidi? Namkumbuka, akajibu Gosugosu. Huyu ndiye amenipigia simu. Baba Jawadi amekupigia simu? Gosugosu akashangaa. Ndio, amenipigia simu. Amepataje mawasiliano yako? Ni mambo ya ajabu sana Gosugosu. Niambie Ruby, Habiba Jawadi amepataje namba zako? Alikupigia kwa dhumuni gani? Akauliza Gosugosu. Habiba Jawadi ni mamake Najma ambaye ameolewa na Matayo. Akasema Ruby, na mshtuko ukatokea usoni mwa Gosugosu. Najma ni mtoto wa Habiba Jawadi? Ndio. Habiba amehakikishia kabisa kama Matayo anaishi kwake na amemuoa mwanae Najma. Haya ni maajabu. Inawezekanaje Matayo kujiunga na Habiba ambaye anafadhili ugaidi? Akauliza Gosugosu. Nimejiuliza swali hilo sijapata jibu. Matayo anafahamu fika kwamba Habiba ni mfadhili wa ugaidi lakini amekubali kujiunga naye.
Gosugosu, Matayo huyu sasa hivi sio yule tuliyemfahamu sisi. Hata siku moja Matayo Mulumbi hawezi kabisa kujiunga na magaidi, akasema Ruby. Yawezekana hii ni sababu kwa nini alikwambia usimfuatilie atakapokuwa ameondoka, akasema Gosugosu. Exactly. Alijua kwamba nitafahamu kwamba anashirikiana na Habiba Jawadi. Mungu wangu. Matayo kwa nini amefanya maamuzi kama haya kushirikiana na magaidi wa IS jamani? Hata mimi najiuliza swali hilo hilo, sijapata jibu kwa kweli, akasema Ruby. Habiba alitaka nini alipokupigia simu? Amenieleza kwamba mwanae anaitwa Nawali anakuja Tanzania. Akaniomba nimsaidie aweze kuingia salama. Mwanae anakuja Tanzania? Anakuja kufanya nini wakati wa machafuko? Hajanieleza anakuja kufanya nini, ila tu amesema kwamba kuna jambo muhimu sana ambalo linamleta hapa Tanzania. Akaniomba nimsaidie aweze kufika Dar es Salaam. Naamini kinachomleta hapa ni mojawapo kati ya shughuli za IS kama ilivyokuwa kwa Matayo. Anakuja lini? Kesho. Nitakwenda kumpokea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro. Haya mambo yananichanganya sana ise, akasema Gosugosu. Gosugosu, huyu Matayo sio yule tunayemjua. Huyu Matayo ni wa tofauti kabisa. Hata siku moja Matayo Mulumbi hawezi kushirikiana na magaidi, hivyo nimefanya maamuzi ya kutuma makomando wetu wakavamia nyumba ile mchana huu huu na wawachukue wote watakao kuwemo, akiwemo Matayo mwenyewe. Tutamshikilia sehemu salama kwa mahojiano ili atueleze kwa nini amefanya maamuzi ya kushirikiana na magaidi, akasema Ruby. Gosugosu akafikiri kwa muda kisha akasema hapana Ruby, hatuwezi kufanya hivyo. Kwa nini Gosugosu? Matayo amebadilika, hatuwezi kumwacha akaendelea tu namna hii. Anashirikiana na magaidi na hata sasa hivi kuna kitu ambacho anapanga kukifanya hapa Dar es Salaam siku ya leo, na ndio maana alituzuia kwamba tusivamie ile nyumba hadi usiku wa leo. Kwa hiki ambacho anachokifanya Matayo, maisha yake yapo hatarini sana. Na kama mtu wetu wa karibu, ni jukumu letu kuweza kuhakikisha kwamba tunamsaidia. Yawezekana haoni hatari iliyoko mbele yake au anashirikiana nao tu kwa shinikizo. Tunatakiwa kuweza kufahamu kila kitu, akasema Ruby. Ruby, sikubaliani na wazo lako kwa sababu Matayo ni mtu anayejua nini ambacho anakifanya. Kama ameingia katika mashirikiano na magaidi basi ni kwa sababu maalum. Si mara moja Matayo ameingia katika sehemu za hatari kwa ajili tu ya kuweza kufanikisha misheni muhimu. Naamini hata huko aliko sasa hivi hajaenda kwa bahati mbaya, ana sababu maalum, na kama nakumbuka jana amezungumza na sisi na kutazalisha kwamba tutakachokisikia kuhusu yeye tusikiamini. Sasa nimeelewa kwa nini alikuwa anatupa taarifa ile mapema sana, kwani alijua kwamba tungeweza kufahamu mambo kama kuhusu yeye kushirikiana na magaidi. Alituandaa tusishtuke tunapokuwa tunagundua hilo, na alitupa maelekezo vile vile kwamba tusifanye chochote kile hadi usiku wa leo. Hii ina maana kwamba kuna mission ambayo anaendelea, na kama angelikuwa hana nia njema asingefanya jitihada za kutafuta na kutupa taarifa muhimu. Niaba ametupa mwanga kuhusiana na vurugu zinazoendelea hapa, na sasa hivi tuna sehemu ya kuanzia. Hatua zote zile za kwenda kinyume na maelekezo ya Matayo inaweza kupelekea kwanza tukavuruga misheni ya Matayo, na vile vile tunaweza tukajikuta tukawa tumevuruga kila kitu kuhusu misheni yetu, akasema Gosugosu. Gosugosu, hapana Ruby, hatutafanya chochote kile, tutafuata maelekezo ya Matayo. Ninamwamini Matayo sana, na kama umeanza kupoteza imani kwake, mimi bado ninamwamini na nitaendelea kufuata maelekezo yake, akasema Gosugosu. Papi, Matayo si yule ambaye tunayemfahamu. Hata siku moja Matayo Mulumbi tunayemfahamu hawezi kabisa kukubali kushirikiana na magaidi, akasema Ruby. Ruby, hakuna sababu yoyote ya kuvamia nyumba wanaoishi Matayo na watu wa IS mchana huu. Operation itaendelea usiku kama tulivyokuwa tumepanga. Kitu kingine ambacho nakiona cha msingi, tumsubiri huyo mtoto Habiba Jawadi anayekuja kesho, anaweza akatueleza mambo mengi zaidi. Hatupaswi kwenda haraka haraka, tutavuruga kila kitu. Kumbuka tulikuwa tumekwama na hatukujua sehemu ya kuanzia, lakini ni Matayo ndiye alikuja hapa na kutukwamua. Na kuomba Ruby tuwe na uvumilivu katika hili. Matayo anajua kwamba watu wake wa karibu lazima watafahamu tu kwamba anashirikiana na magaidi na wataumia, hivyo alitaka tusiteleke. Naomba tubaki hivyo, akasema Gosugosu, na Ruby akabaki akimtizama tu. Ndio, alibaki akimtizama bana. Licha ya kutokea kwa mauaji ya kiongozi mkuu wa Waislamu Tanzania, lakini jiji la Dar es Salaam na viunga vyake alikuwa na vurugu ambazo zilitegemewa kutokea. Maelfu ya waumini wa dini ya Kiislamu walihudhuria mazishi ya kiongozi wao yaliyofanyika mchana wa siku hiyo. Ulinzi ulikuwa mkali sana wakati wa mazishi hayo, na viongozi waliokuwepo walitumia muda mwingi kuwaomba waumini wasilipize kisasi, kwani kitendo hicho kinaongeza vurugu zaidi na damu nyingi itaendelea kumwagika. Walitumia muda mwingi zaidi kuhubiri uwepo wa amani kama njia ya kumwenzi kiongozi yule aliyeuawa ambaye alipenda kuona amani ikipatikana nchini. Kiza kilianza kutanda angani, bado jiji la Dar es Salaam halikuwa na vurugu kama zilizokuwepo siku chache zilizopita. Saa 1:30 geti la nyumba walimo Matayo Mulumbi na watu wa IS likafunguliwa na gari mbili zikaingia, mojawapo likiwa ni gari la jeshi la Marekani. Kutoka katika gari lililokuwa liko mbele akishuka Asadi Ismail na kusalimiana na Marwan. Wanajeshi wawili wakashuka kutoka katika lile gari la jeshi wakaongozana na Asadi kuelekea ndani.
Mlango wa chumba cha Matayo Mulumbi ukagongwa, akaenda kuufungua. Alikutana na Marwan ambaye alimtaka ajiandae kwani muda ulikuwa umefika. Matayo akatoka katika kile chumba akaelekea sebleni akasalimiana na Asad, kisha wakaongozana kuelekea katika bohali lililokuwa likitumika kuunda bomu. Tayari bomu lilikuwa limekamilika. Asadi akalikagua kisha akawapongeza wataalamu waliokuwa wameunda bomu lile, alafu akaelekeza kwamba lipelekwe katika gari la jeshi. Ndani ya lile gari la jeshi kulikuwa kuna watoto wadogo 6 wenye umri wa miaka 5 hadi 8. Gari lile likafunguliwa sehemu ya nyuma na bomu lile kubwa likawekwa vizuri. Wakati wataalamu wakiendelea kuliweka bomu katika gari, Asad akamchukua Matayo akarejea ndani. Mmoja wa wale wanajeshi akavua mavazi yake ya kijeshi na kumpa Matayo akavaa. Abu Zalawi, sasa uko tayari kwa kazi ambayo iliyokuja kuifanya hapa Tanzania. Tumezungumza mengi mchana wa leo kuhusiana na kazi na imani kwamba hakutakuwa na usumbufu wote ule. Vyote utakavyokuwa, hakikisha kama bomu lile linalipuka. Umenielewa Abu? Akauliza Asad. Nimekuelewa Asad. Sawa. Basi kila kitu ni kama tulivyokuwa tumepanga na kutakia kila la heri. Akasema Asadi. Matayo akatoka mle ndani akiwa ameongozana na wale wanajeshi hadi katika gari lile, akapewa maelekezo kadhaa na wale wanajeshi, alafu akaingia garini akaliwasha na kuondoka. Naonea huruma sana watoto hao wadogo. Laiti kama ningelikuwa na uwezo wa kuweza kuwasaidia ningefanya hivyo, lakini hawa ndio ambao watakaoniwezesha mimi kuingia katika ubalozi wa Marekani. Inauma sana lakini hakuna namna. Akawaza Matayo akiendelea na safari ya kuelekea katika ubalozi wa Marekani. Wakati Matayo Mulumbi akiwa yuko njiani kuelekea ubalozi wa Marekani katika makao makuu ya SNSA, kikosi cha makomando kilikuwa kinajiandaa kwa ajili ya kwenda kuvamia nyumba wanamoishi watu wa IS walivyoelekezwa na Matayo. Mchana kutwa walikuwa wameelekeza droni kubwa ambayo ilikuwa inatumiwa na SNSA katika nyumba hiyo kufuatilia kwa ukaribu kila kilichokuwa kinaendelea ndani ya nyumba ile na kupanga mikakati namna watakavyoweza kuingia ndani. Ndani ya jengo la SNSA kulikuwa na heka heka nyingi wakiwa wamejielekeza katika kuhakikisha operation ile inafanikiwa. Tusikilizane ndugu zangu, akasema Ruby aliyekuwa ametoka kuagana na makomando aliyekuwa amepanda helikopta kuelekea katika misheni yao. Toka asubuhi ya leo tulikuwa na zoezi la kuchunguza nyumba ambayo wanaishi watu wa IS na watu wale tunaowalenga Marwan Asad tumeona katika nyumba hiyo. Muda umefika na makomando tayari wameondoka kuelekea huko. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunawasaidia kwa kila namna tuwezavyo. Operation hii ni muhimu mno, kwa namna yoyote lazima iende kama ilivyopangwa. Hivyo kila mmoja ahakikishe kwa upande wake anafanya kila anachotakiwa kuhakikisha makomando wetu wanafanikiwa, akasema Ruby na kutaka kazi ziendelee. Matayo akiwa katika gari la jeshi la Marekani alikata kona na kuelekea katika ubalozi wa Marekani. I must do this, akawaza. Katika geti la kuingilia ubalozini hapo kulikuwa kuna walinzi wanajeshi wa Marekani. Gari lile alilokuwa analiendesha Matayo likasimamishwa na Matayo akawahi kuwaeleza kuwa ndani ya gari ana watoto ambao amewaokoa katika mapigano na akatumwa kuwakimbiza pale ubalozini kupata hifadhi ya muda kabla ya kupelekwa katika kambi maalumu hapo kesho. Hakuna aliyetia shaka yoyote kuhusu gari lile, wote walijua kabisa Matayo ni mwenzao. Geti likafunguliwa na gari likawa limeingia ndani. Mchana wa siku ile Matayo na akina Asad walitumia muda mrefu kujadili swala lile na kumpa Matayo maelekezo yote juu ya utekelezaji wa jambo lile. Matayo akaenda kuegesha gari mahala alikuwa ameelekezwa na kuwashusha wale watoto akawapeleka katika maheba ambayo yalikuwa yamewekwa nje ya ubalozi kwa ajili ya baadhi ya raia wa Marekani na wa nchi nyingine waliokuwa wamekwama Dar es Salaam. Baada ya kuwakabidhi watoto wale, Matayo akaelekea getini akaomba kuondoka, akaeleza kwamba kuna watoto anawafuata ambao amewaona wakiwa wako njiani hawana msaada. Alielekezwa kwamba achukue gari, lakini akadai kwamba hana haja ya gari na anakwenda kwa miguu kwa sababu si mbali na pale ubalozini. Wanajeshi ambao walikuwa wanalinda getini hawakuwa na wasiwasi naye, kwani waliamini kwa 100% ni mwenzao, hivyo akamwacha akatoka. Akiwa na bunduki yake mkononi, alikimbia kufuata barabara. Katika jengo moja la mgao ambao ulikuwa umefungwa kuliegeshwa gari jeupe. Matayo alipokaribia, taa zikawashwa na kuzimwa, ikiwa ni ishara. Akaliendea mlango kafunguliwa na kaingia ndani, ambamo alimkuta Asadi Ismail akiwa na watu wake wengine wanne. Nimekamilisha kazi, akasema Matayo. Hakuna tatizo lolote lile? Hawakukutilia mashaka? Akauliza Asadi. Hakuna tatizo lolote lile, waliamini kama ni mwenzao, akajibu Matayo. Safi sana, akasema Asadi na kumpatia Matayo kifaa fulani, akakiwasha kikaanza kuandika namba haraka haraka na kufika 0. Bonyeza kitufe hicho chekundu ili kazi yako iwe imeshakamilika, akasema Asad na Matayo bila kupepesa macho akabonyeza kile kitufe na mlipuko mkubwa ukatokea hadi mahala pale walipokuwa, akasikia mtikisiko kutokana na bomu lile lilivyokuwa limelipuka kuwa zito. I say, Asadi akampa Matayo mkono. Hongera Abu Zalawi, umekamilisha kazi yako, akasema, na kisha gari likawashwa na akaondoka. Walipishana na magari ya jeshi na zimamoto wakielekea mahala ilikotokea mlipuko. Asadi alikuwa anaelekeza njia za kupita na kisha wakafika katika jengo la hoteli ambayo ilikuwa ipo katika hatua za mwisho za ujenzi. Geti la hoteli ile kubwa likafunguliwa na gari la kina Asad likaingia ndani na kuelekea moja kwa moja mahala ilikokuwa imeegeshwa helikopta ya jeshi la Marekani. Abu Zalawi, kazi yako hapa Tanzania imekamilika na sasa hivi unaelekea Nairobi, Kenya. Utaondoka na helikopta hii hapa hadi nchini Kenya ambako mambo yataendelea kama ambavyo nilivyokuwa nimekupa maelekezo. Tafadhali usiende kinyume na maelekezo niliyokupa, akasema Asad. Asante sana Asad kwa ushirikiano na msaada mkubwa sana ambao ulinisaidia katika kukamilisha kazi yangu, akasema Matayo na kumpa mkono Asad. Wakaagana, akaingia katika helikopta, mlango ukafungwa na helikopta ikawashwa. Asad akasimama pembeni ya gari hadi helikopta ile ilipokuwa imepaa na kuondoka kabisa. Helikopta maalum ya operesheni za usiku ya makomando wa SNSA iliyotengenezwa kwa teknolojia ya hali ya juu sana ya kutokutoa sauti ilifika usawa wa nyumba ile waliokuwemo watu wa IS. Bado sehemu kubwa ya jiji la Dar es Salaam ilikuwa ni gizani. Makomando 8 waliokuwa wamevaa miwani ya kuwawezesha kuona gizani wakashuka kwa miamvuli, huku kila mmoja akitua katika sehemu aliyoelekezwa, kwani walikuwa wamekwisha fanya mazoezi mchana wa siku ile. Walinzi waliokuwa zamu usiku ule wakilinda nyumba ile hawakuweza kuwaona makomando wakishuka kutokana na giza, na hii ikawasaidia makomando wale waliokuwa na miwani ya kuonea gizani kuwaona na kuwamaliza kwa bunduki zao nzito zilizofunga viwambo vya kuzuia sauti. Makomando wote walitoa salama kabisa na kuwa na mtu hata mmoja ambaye alikuwa yuko nje ya ile nyumba aliyebaki hai. Walimiliki eneo lote la nje ya ile nyumba. Baada ya kujipanga vizuri, makomando wanne wakaenda katika mlango wa mbele wa kuingilia katika ile nyumba, na mmoja akachungulia ndani akaona watu wanne wakiwa kwa sebuleni wakizungumza. Hawakuwa na habari kama wenzao waliokuwa kwa nje walikuwa wamekwisha uawa wote. Komando yule akawapa ishara wenzake kwamba kuna watu wanne, kisha wenzake wakasogelea mlango. Kiongozi wao akakinyonga kitasa cha mlango ukafunguka, wakajitoma ndani. Wale jamaa waliokuwa wamekaa katika zulia walipigwa na butwa, wakakosa hata cha kufanya baada ya kujikuta kama wamezingirwa na jeshi wenye silaha nzito. Mmoja wale jamaa akageuka haraka ili aweze kuchukua bastola lake, lakini mkono wake haukufika katika bastola, kwani kichwa chake kilifumuliwa na risasi toka katika bunduki nzito ya mmoja wa wale makomando. Yuko wapi Marwani Hossam? Akauliza kiongozi wa makomando wale. Wale jamaa hawakujibu kitu. Nauliza tena, yuko wapi Marwan? Bado wale jamaa wakaendelea kuwa kimya. Akaamuru wafungwe pingu. Wakati komando mmoja akijiandaa kuwafunga pingu, mmoja wale magaidi akainuka na kupiga ukelele huku akitaka kumvaa mmoja wao mmoja wa makomando, lakini hakufanikiwa kitendo alichokusudia. Baada ya kunyeshewa mvua ya risasi, mara mlango mmoja ukafunguliwa. Omari, kuna nini? Akauliza jamaa ambaye alikuwa yuko kifua wazi na kaptula akionekana kutoka kulala. Omari, akaita yule jamaa huku akiwa anaelekea sebuleni. Yarikud, Yarikud, akasema mmoja kati ya wale magaidi kwa lugha ya Kiarabu akimtaka yule jamaa akimbie. Yule jamaa akageuka na kutoka mbio, akapita jikoni, akafungua mlango wa nyuma ili aweze kutoka, lakini alipigwa teke zito akaanguka chini, na kabla hajafanya chochote kile alijikuta akiwa amezungukwa na makomando wanne, wakamuinua na kumfunga pingu. Walipomulika waligundua kwamba yule alikuwa ni Marwani Hossam. Tumempata Marwani Hossam, tumempata Marwani Hossam. SNSA makao makuu alijulishwa. SNSA tumempata Marwani, akasema yule komando. Hakikisheni kwamba mnawachukua wote mtakao kuwa mmewakuta hapo, akasema Rubi. Marwani akapelekwa sebleni akaunganishwa na wale wenzake wawili. Nyumba ile ikapekuliwa, hakukuwa na mtu mwingine, na kiongozi wa wale makomando akaelekeza makomando wale wakavamia yale majengo mengine mawili. Makomando wawili wakabaki wakiwa wanawalinda wale magaidi na wengine wakaenda kuvamia katika yale majengo mawili. Watu waliokuwa ndani ya yale majengo mawili walikuwa wamejilaza wakipumzika, hawakuwa na habari kama wamevamiwa. Walishtukia wakiwa wamezingirwa na makomando na hawakupata nafasi ya kujitetea. Wote wakajikuta wakitiwa nguvuni. Upekuzi ukafanyika katika nyumba zile mbili na ikagundulika kwamba kulikuwa kumetengenezwa bomu, kwani kulikutwa kukiwa na baadhi ya vifaa vya kutengenezea mabomu. Chumba cha Marwani Hossam kikapekuliwa na vitu kadhaa vikachukuliwa ikiwemo simu yake ya mkononi. Baada ya kukamilisha kazi waliokuwa wametumwa, walitoka wakatoa taarifa ofisi kuu SNSA, na helikopta ile iliyokuwa wamekwenda nayo ikashuka chini na kamba ikashushwa.
Marwan akafungwa ile kamba maalum kisha akawa ameshikwa na komando mmoja kamba ile ikapanda taratibu na Marwan akaingizwa katika helikopta ikaondoka. Makomando wengine walibaki wakiwa wanawalinda wale magaidi wapatao 9. Helikopta ya SNSA ikatua katika sehemu yake ikitokea katika operation maalum ya makomando waliokuwa wamevamia nyumba magaidi wa IS. Mlango wa helikopta ukafunguliwa, akashuka komando mmoja kisha akamshusha Marwan Hossam. Gosugosu akasogea na kumchukua Marwan akaelekea naye ndani na helikopta ile ikaondoka kwenda kuwachukua watu wengine. Gosugosu akamchukua Marwan na kumpeleka katika chumba maalum cha mahojiano kilichopo mita kadhaa chini ya jengo ile. Akamfungia katika chumba chenye baridi kali kweli kweli, kisha akamfuata Ruby aliyekuwa katika ofisi yake. Ruby, tayari tumeshampata Marwan, hakuna haja kuendelea kusubiri. Tukaanze kumhoji mara moja ili ikiwezekana usiku huu tumpate pia Asad, kwani hana taarifa kama wenzake wameshavamiwa tayari. Tukichelewa hadi kesho atagundua kilichotokea na atajificha, itakuwa ni kazi ngumu sana kwetu kumpata, akasema Gosugosu. Kisha Ruby akaelekeza Marwan atolewe katika chumba kile cha baridi, apelekwe katika chumba cha mahojiano, alafu wakashuka chini. Na muda mrefu sijawahoji watu kama hawa. Yaani ana bahati mbaya sana Marwan aise, ameingia katika anga zangu. Yaani leo atanena lugha zote anazozifahamu, akawaza Gosugosu wakiwa wako ndani ya lifti wakishuka kuelekea chini. Mpenzi msikilizaji, Matayo amelipua ubalozi wa Marekani nchini Tanzania, ikiwa ni mwanzo wa misheni nzito ya kuelekea Iran. Je, misheni yake itafanikiwa? Gosugosu na Ruby wameanza kusaka mtandao wa chanzo cha vurugu Tanzania. Je, watafanikiwa kuwapata wote wanaohusika? Nawal atafanikiwa misheni yake ya kuzuia kirusi kisambae Tanzania? Basi tunaendelea kufuatilia msikilizaji, hii ikiwa ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu tamu kweli kweli, Jasusi Gaidi, iliyotungwa na mtaalamu Patrick CK. Bado tupo katika sehemu ya 9, tafuta majibu ya maswali hayo tuliyojiuliza ndani ya sehemu hii. Tunaendelea. Gosugosu na Ruby waliingia katika chumba maalum cha mahojiano ambacho ndani yake kulikuwa kuna meza mbili, viti vitano na baadhi ya vifaa vingine vya kuwezesha mahojiano kufanyika. Baada ya dakika chache mlango ukafunguliwa, Marwan akaingizwa ndani ya kile chumba. Aliwekwa katika kiti na kufungwa pingu. Alikuwa anatetemeka mwili kwani alikuwa ametolewa katika chumba chenye baridi kali kweli kweli. Gosugosu akamtazama kwa hasira. Relax, take a deep breath, akasema Gosugosu, lakini Marwan alimtazama Gosugosu kwa jicho la chuki. Hata kama ukinitazama kwa hasira, tutaelewana tu mbona, akasema Gosugosu. Jina lako ni nani? Akauliza Gosugosu. Marwan akamtazama tu akiwa akitetemeka tu akasema, la astit about la kakbal. Alijibu Marwan kwa lugha ya Kiarabu akimaanisha kwamba hawezi kuwajibu mbwa. Ruby na Gosugosu wakatazamana. Napokuuliza swali nataka ujibu aidha kwa Kiswahili au Kiingereza. Umenisikia? Akauliza Gosugosu huku akiwa anamtazama Marwan kwa macho makali kweli kweli yaliyokuwa yanaonyesha ukatili mkubwa sana. Nataka utuambie jina lako ni nani? Akauliza tena Gosugosu. Aliongea kwa Kiarabu Marwan akiwa anamaanisha kwamba mnataka niwajibu? Nataka nizungumze na mwenye mbwa. Gosugosu aligeuka na kumtazama Ruby. Ruby, huyu jamaa anaonekana kwamba ana kiburi sana ise. Na mimi waga nawapenda sana watu wenye viburi kama huyu. Naomba dakika 3 tu niweze kumuonesha hapa yuko sehemu gani hapa, akasema Gosugosu. Go ahead, akasema Ruby, na Gosugosu akamuinuka akaenda katika kabati akafungua na kuchukua kopo dogo la gesi akaliwasha na kumsogelea Marwan. Akauliza Marwan kwa Kiarabu akiwa anamaanisha kwamba nini unataka ukifanya wewe? Asifahamu lugha unayozungumza lakini tutaelewana tu, muda sio mrefu tutazungumza tu lugha moja. Akasema Gosugosu na kumtandika Marwan kofi zito ambalo lilimfanya weweseke. Kabla hajakaa sawa akakikandamiza kichwa chake juu ya meza alafu akaanza kulichoma sikio la Marwan. Aiye! Marwan akapiga kelele kubwa kweli kweli. Gosugosu stop, akasema Ruby, na Gosugosu akazima ile gesi. Kwa hasira Marwan akagongesha paji lake la uso katika ile meza na damu ikaanza kumtoka sehemu ya juu ya jicho ambalo lilikuwa limechanika. Gosugosu akamnasa kofi alafu akamuinua kichwa. Nataka uzungumze aidha Kiswahili au Kiingereza. Ukileta kiburi nitakukata masikio yako. Umenisikia? Akauliza Gosugosu alafu akamsindikiza na kofi zito. Hawa si watu wa kucheka nao Ruby. Ni watu makatili sana wasiokuwa na ubinadamu hata kidogo, hivyo ukitaka kupata taarifa kutoka kwao na wewe lazima ujitoe tu binadamu uwe kama wao. Gosugosu akamwambia Ruby. Marwan bado anaendelea kugumia tu kwa maumivu yale makali kweli kweli ya kuchomwa sikio la upande wa kulia. Tunaanza upya.
Nataka utuambie jina lako ni nani? Akauliza Gosugosu. Marwani hakujibu kitu, akaendelea kutoa tu mguno wa maumivu na kuuliza kwa mara nyingine tena, jina lako ni nani? Akauliza Gosugosu akiwa amekasirika. Marwani hakujibu kitu. Kwa hasira Gosugosu akasimama na kuwasha lile kopo la gesi. Mimi sipendi kucheza na watu kama ninyi, akasema na kuanza kumwendea Marwani. Hapana, hapana, hapana. Usinichome. Usinichome. Akasema Marwani na Gosugosu akasimama. Akumbe unafahamu Kiswahili ng'ombe wewe, akasema Gosugosu na kutandika Marwani kofi, alafu akarejea kukaa. Naomba nitazame machoni, akasema Gosugosu, lakini Marwani alikuwa ameinamisha kichwa. Gosugosu akapiga meza kwa nguvu sana. Inua kichwa nitazame usoni, akasema kwa ukali, na Marwani akamtazama. Mimi ni mkatili sana, na ukinifanyia mchezo nitakufanyia ukatili ambao hujawahi kabisa kushuhudia katika maisha yako. Nataka unieleze ukweli wa kila nitakachokuwa nakueleza. Umenielewa? Akauliza Gosugosu, na Marwani akatikisa kichwa kuitikia. Nataka utufahamishe jina lako tafadhali, akasema Gosugosu. Marwan akajibu. Marwan nani? Akauliza Gosugosu. Marwan Hosam. Marwan, wewe ni Mtanzania? Hapana, natokea Mombasa, Kenya, akajibu. Hapa Tanzania umekuja kufanya nini? Akauliza Gosugosu. Marwan akabaki kimya. Na kuuliza hapa Tanzania umekuja kufanya nini? Ukimya Marwan ukazidi kumchafua Gosugosu. Akainuka na kwenda kufungua kabati la vifaa, akachukua nyundo, akarejea mezani, akamnasa kofi Marwani, alafu kwa nguvu akaweka kiganja cha mkono juu ya meza, akainua nyundo na kuishusha katika vidole vya Marwani, akapiga ukelele kweli kweli, maumivu makali ambayo alikuwa anayapata. Nimekwambia sitaki mchezo, jibu kwa ufasaha kila nitakachokuwa nakuuliza, akasema Gosugosu, huku Marwani akiwa anarusharusha kiganja chake cha mkono kwa maumivu. Kwa pigo hili la Gosugosu, vidole vya huyu jamaa viko salama kweli? Ruby akajiuliza. Nini ambacho umekuja ukifanya hapa Tanzania? Akauliza Gosugosu. Nilikuja kuwatembelea ndugu zangu machafuko yalipokuwa yametokea, nikajikuta nikiwa nimekwama hapa hapa, akasema Marwan. Mahali tulipokuchukua wewe na wenzako kuna nyumba moja na majengo mawili yenye muundo wa bohari. Mnajishughulisha na nini mahala pale? Akauliza Gosugosu. Hakuna kitu tunachokifanya zaidi ya makazi tu, akajibu Marwan. Mko ngapi jumla yenu? Akauliza Gosugosu. Jumla tuko, Marwan akasita. Nataka ujibu, kama sivyo nitaendelea kukuharibu tu kiungo kimoja baada ya kingine, akasema Gosugosu. Tupo 16 jumla. Una hakika kinachofanyika pale ni makazi au hakuna na hakuna kitu kingine? Akauliza Gosugosu. Tuko wengi ndio maana wengine wanaishi katika zile nyumba mbili za kuhifadhi mizigo, akasema Marwan. Gosugosu akafunua faili ambalo lilikuwa liko mezani, akachukua picha moja na kuiweka mbele ya Marwan. Unamfahamu huyu mtu hapa pichani? Akauliza Gosugosu. Marwan akaitazama ile picha na kusema, hapana, simfahamu. Unaweza umfahamu huyo mtu? Akauliza Gosugosu. Ndio, simfahamu, akasema Marwan. Gosugosu akachukua tena picha ya Matayo akamuonesha. Huyo hapa naye unamfahamu? Akauliza Gosugosu. Marwan akaitazama ile picha ya Matayo na kusema, hapana, simfahamu huyo mtu. Una hakika hujawahi kabisa kumuona huyo mtu, si ndio? Akauliza Gosugosu. Sijawahi kumuona huyo mtu na simfahamu, akasema Marwan. Gosugosu akaendelea kumtazama kwa hasira sana. Marwan, nakuuliza kwa mara nyingine tena, hawa watu niliokuonyesha katika picha zao unawafahamu? Akauliza Gosugosu. Siwafahamu, akajibu Marwan. Mara ya mwisho nakuuliza, unawafahamu hawa watu? Hapana, siwafahamu, akajibu Marwan. Ruby, huyu mtu ana kiburi sana. Nataka nimpeleke chumba cha pili hapo. Hatuwezi kuendelea kumbembeleza wakati anafahamu kila kitu huyu, akasema Gosugosu. Endelea Gosugosu tu, fanya kila ambacho kinachowezekana hadi afunguke, akasema Ruby. Gosugosu akamfungua Marwani pingu alizokuwa amefungwa, akamkunja suruali na kumtoa ndani ya kile chumba, akampeleka katika chumba kingine maarufu kama chumba cha pili. Akafungua mlango na kumuingiza Marwani. Ikiwa ni chumba cha kutesea bwana. Ndani ya chumba hiki kulikuwa kuna meza kadhaa na mitambo mbalimbali maalum kwa ajili ya kuweza kutesea. Kwa nguvu Gosugosu akamuinua Marwan na kumrushia juu ya meza, alafu akamfunga mikono na miguu kwa mikanda maalum ambayo ilikuwa iko pembeni ya meza hiyo. Ruby alikuwa pembeni kimya akishuhudia kile ambacho alichokuwa anakifanya Gosugosu. Marwani, nilikutahadharisha awali kwamba mimi ni mtu mbaya sana, hasa ninapokuwa nakutana na watu wenye kiburi na wakaidi kama wewe. Nimekuonyesha picha mbili, nikakuuliza kama unawafahamu watu wale katika picha, ukakana kabisa kuwafahamu. Umeniudhi sana, akasema Gosugosu na kuchukua faili lile lenye picha kutoka kwa Ruby. Akaichukua picha ya Mateo akamuonyesha Marwan. Huyu anaitwa Abu Zalawi, ametokea Saudi Arabia. Nataka uniambie amekuja kufanya nini hapa Tanzania? Kwa nini alifika mara mnapoishi nyinyi? Akauliza Gosugosu. Simfahamu na hajawahi kabisa kuishi pale tunapoishi. Marwani, nitakuharibu, naomba nielekeze ukweli. Abu Zalawi amekuja kufanya nini hapa Tanzania? Simfahamu huyo mtu na sijawahi kabisa kumuona, akasema Marwan. Mara simu ya Ruby ikaita, akamtazama mpigaji na kumtaka Gosugosu aendelee, yeye akawa ametoka nje ya kile chumba kwa ajili ya kuipokea ile simu. Mheshimiwa Rais, akasema Ruby. Ruby, nakuhitaji hapa Ikulu haraka sana. Unaweza kuja mara moja?
Mheshimiwa Rais, usiku tuko katika operation muhimu sana, hivyo sitaweza kufika, ila nitajitahidi kesho nifike. Kuna nini ambacho kinaendelea hapo SNSA? Akauliza Dr. Fabian. Mheshimiwa Rais, kuna jambo ambalo tunalifuatilia hapa na tutakapokuwa tayari nitakueleza. Come on Ruby, I need to know now. Nahitaji kujua sasa hivi, sina muda wa kusubiri. Niambie tafadhali nini kinachoendelea hapo? Mheshimiwa Rais, naomba nipe muda kidogo niweze kushughulikia swala hili na nitakapokuwa nimekuja kwako niwe na taarifa zenye uhakika mkubwa. Naomba nisikupe taarifa nusu nusu. Akasema Ruby. Sawa Ruby. Nataka mpaka kesho jioni uwe na kitu cha kunieleza. Umenielewa? Nimekuelewa Mheshimiwa Rais. Umekwisha pata taarifa za kwamba ubalozi wa Marekani hapa Tanzania umelipuliwa? Ubalozi wa Marekani umelipuliwa? Ruby akashangaa. Ndio. Tukio hilo limetokea usiku huu, akasema Dr. Fabian, na Ruby akabaki kimya. Ruby, akasema Dr. Fabian. Mheshimiwa Rais, nimeshtuka sana taarifa hizi. Kuna taarifa zote ambazo zinazoonyesha nani ambaye amehusika na shambulio hilo? Ruby akauliza. Bado hakuna taarifa yoyote ile iliyotolewa hadi sasa hivi, kwani juhudi za uokozi zinaendelea. Tukio hili linazidi kufanya hali ya amani kuwa tete sana. Naziona kila dalili za vurugu kuhama kutoka katika machafuko ya kidini na kuhamia katika ugaidi. Hiki kilichotokea usiku huu hapa katika ubalozi wa Marekani naamini kabisa ni tukio la kigaidi na halihusiani kabisa na vurugu za kidini zinazotokea, ila uchunguzi unaendelea na watakapokuwa wamekamilisha watatujulisha, akasema Dr. Fabian. Mheshimiwa Rais, kuna kila dalili kwamba magaidi wameanza kujipenyeza na kutumia hali hii inayoendelea hapa nchini kwa sasa hivi kufanya mambo yao ya kigaidi kama tukio hili la kulipua ubalozi wa Marekani. Mimi na dada yangu bado tunaendelea kutafuta tu mzizi wa vurugu zilizotokea. Napenda nikupe uhakika Mheshimiwa Rais kwamba tunaendelea na tunaelekea pazuri sana, na nitakapokuwa nimekuja kukuona kesho hiyo nitakuwa na taarifa za kutosha kuhusu mahala tulipokuwa tumefikia hadi sasa hivi kujua chanzo cha vurugu ni nini, akasema Robi. Nimekuelewa Robi. Naomba muendelee uchunguzi ili tuweze kulifahamu kwa undani kabisa hili swala hili, akasema Dr. Fabian. Tutafanya hivyo Mheshimiwa Rais, akasema Ruby na kukata simu. Du, nani kalipua ubalozi wa Marekani? Akajiuliza Ruby. Tutajua hapo baadaye, kwa sasa hivi tunaendelea na zoezi letu la kuwahoji hawa magaidi. Akawaza Ruby na kupiga hatua kurejea ndani ya chumba ambacho alimwacha Marwan akaendelea kuhojiwa na Gosogoso. Mlinzi akamfungulia mlango akaingia ndani. Alipatwa na mshtuko mkubwa wa kile ambacho kishuhudia mle ndani. Eh bana. Basi sawa msikilizaji. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 10 na ya mwisho msimu wa kwanza. Itakuwa na majibu, utajua Gosogoso kafanya mambo gani huko ndani. Wewe unamwachia fisi zizi la kondoo? Aya. Hata mfupa ukuti. Mambo yako hivyo msikilizaji. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10 kumaliza msimu wa kwanza. Lakini tutakuwa na msimu wa pili ambao utakuwa ndio mwisho kabisa wa simulizi. Msimu wa pili utafuta ndani ya SMix Hub, na kama ukiukosa, kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062 012 utaupata msimu wa pili huko. Tukutane sehemu ya 10 kumalizia msimu wa kwanza. Bye bye.